Na haswa ukiwa umeshika dini ndio utafuatiliwa zaidi. Kwa nini wajua? Kwa sababu wao wenyewe ni mafasik. Kama vile Banu Israili walivyomfuatilia Juraij. Juraij rahimahullah alikuwa ni mtu wa kufanya ibada sana, na kisa chake maarufa. Alipokuja mama yake akamwita, alikuwa akiswali swala ya sunna, akasema ya Rabbi ummi wa salati, kisa sahiha ani nabii sallam. Hakumuitikia mama mara ya kwanza, alipokuja mara ya pili katukia hivyo hivyo, mara ya tatu mama yake akamwapiza, Allahumma la tumithu hatta yalqa wujuha almumisat, au kama maneno kama haya, mpaka aone nyuso za makahaba huyu. Sijifanya afanye ibada sana. Siku moja Banu Israili wamekaa wakaanza kumzungumza Jureij, ajifanya ana ibada nyingi yule, sisi tufanya madhambi huko, yeye afanye ibada tu kule. Ah, mijiovu Myahudi. Kwa nini yule yuwafanyia ibada, sisi tupata madhambi kutofanya uovu? Kwa hivyo hebu tupangeni, kama kuna mwanamke aweza kumghuri yule akamtia kwenye uchafu. Kwa mwanamke mmoja kahaba akasema, mimi hapa nitakwenda nitamghuri yule mpaka azini. Akaenda kweli, kwa maapizo ya mama yake kweli alifika paka pale yule mwanamke, akajaribu akaambulia patupu. Bwana na ibada zake Allah akamuhifadhi. Yule mama akashuka chini kwenye ile saumaa, akampata mchungaji mbuzi amekaa pale, akapita na mchungaji mbuzi. Nafikiria anaeleweka nikizungumza lugha hiyo. Akabeba ujauzito pale pale na mchungaji mbuzi. Sasa tizama hawa mafasik vipi walikuwa wapigania Jureij aingie katika uchafu ili awe kama wao. Na hivi ndivyo ilivyo leo katika mujtama, hivi ndivyo ilivyo. Jamaa watafuta kila njia wale ambao wawaelekeza katika kheri wawatie katika nini, katika mambo kama haya, ili wawe sawa. Na kisa maarufa kwa yule mama alipojifungua akasema huyu ni mtoto wa nani? Wa Jureij. Oh, walifurahi sana Banu Israili, wakaenda wakavunja sinagogi lake lilafanya ibada mwenyewe pale, wakavunja, wakamshukisha, wampiga nini, wajifanya una ibada wewe, tushakujua yule mtoto wa nani? Si mtoto gani yule pale? Sema si mtoto wangu. Yule mama sema mtoto wake, siku fulani nilifanya hivi na hivi na hivi. Jureij akamwambia subirini. Akatawadha, akaswali rakaa mbili. Alipomaliza kuswali akamgusa kitovu yule mtoto akamwambia, ya ghulam man abuka, we mtoto zungumza, nani babako? Qala abi fulan arra'i. Akazungumza akiwa mchanga, baba yangu ni fulani yule mchungaji mbuzi. Banu Israili wote wakasikia akisema yule mtoto, oh, kumbe kweli huyu walii. Wakaanza kumtukuza, ni tutakujengea dhahabu, pole tunkuvunjia. Sema regesheni cha udongo changu pale mfanye ibada zangu. Ashahid ni kuwa watu waovu siku zote watafuta zile aurat kwa watu wema ili watake kuwaweka sawa daraja zao na wao, sababu ya uovu waliokuwa nao. Na ndio ukaona kosa linalofanywa na mtu ambaye ameshika dini haliwi sawa na mtu wa kawaida, si ndio? Ni kweli litakani liwe sawa, sababu hii wajua, wale wengine wajui, lakini yukabbiruna almasail ili watu wajue na unsikia hakuna cha nini wala cha nini, usikia, ili watu wamuone, kumbe yule ni kama sisi tu, tuko sawa tu. Fahamu eh? Ndio maana hii tabia leo imezidi, mafasiq wamekuwa wengi. Tatabbu aurati almuslimin fa innahu man ittaba'a auratihim yattabi'u Allahu auratahu, mwenye kufuatilia aibu za Waislamu Allah atazifuatilia yeye aibu zake huyo. Waman yattabi'u Allahu auratahu yafdhahhu fi baitihi, na yule ambaye Allah atamfuatiliza aibu zake atamfedhehesha ndani ya nyumba yake. Allah atamfedhehesha ndani ya nyumba yake. Ay yakshifu sitrahu wa yafdhahu, Allah kufuatiliza Aibu zako ni kuwa ataondoa ile stara na akufedheheshe. Na wangapi wamefedheheka kwa tabia kama hizi? Wangapi wamefedheheka, tena fedhehe zao zikawa za aibu kubwa sana, fedheha kubwa. Ukimtizama kumbe ni mtu ambaye afuatilia fuatilia aibu za watu. Na wangapi tumeona walikuwa na midomo hayo ya kufuatilia mambo. Shekhe, ikija mambo ya watu usiulize, wachana nayo. Mambo ya watu wachana nayo, hayakuhusu wewe. Na ukimwona mtu kazi yake kuuliza alafu ikawaje, mwambie we haya nihusu hayo, tafadhali tafadhali usiingilie. Wewe waje kusikia tu, wajua yule ana wake wawili, mmoja mweka kule na mmoja mweka kule. Wako fudhuli wewe, ya kuhusu nini? Hebu jiulize mwanzo, ya kuhusu nini wewe, wafaidika na nini? Alafu kule wala hii sijui na huku wale ulikuwepo, mbona fidhuli? Yani kuna watu kazi yao wanafudhuli, ataka kujua mambo ambayo hayamuhusu kabisa. Wengine hufuata na watu mpaka kwenye majumba yao, chafuta chungulia, yaishi vipi yule, oh, anwa chai ya rangi na kunazi kwa asubuhi, watakia nini? Esh khussak. Mpaka wengine wakaandika kwenye magari yao esh khussak, kipi cha kuhusu wewe hata uingilie? Washapatikana. Ukiona mtu anaandika kwenye gari yake maneno kama hayo, hujua ashapatikana. Esh khussak, kipi kinachokuhusu hapa? Hii tabia mbovu hii watu watakikana waiwache, tabia ya tajassus. Chungulia mtu yuko vipi, mchungulie yuko vipi, uko vipi, waingia wapi, watoka wapi. Esh khussak, kama kitu hakikuhusu wewe wachana nacho, usiingilie. Wallahi utaishi mwanzo na raha, utapumzisha kichwa chako. Wewe mwenyewe una yako, lau kama utajitizama wewe yatakushinda. Sasa kuna msemo wa hadhari unasema lifina ikafina, yale tulionayo yatutosheleza, tulionao sisi wenyewe yatutosheleza. Tuanze tena kutafuta ya watu. Kumsikia mtu tuwazungumza na simu basi ha, nani huyo? Esh khussak. Hawa watakaoambiwa hivyo umsemo uene esh khussak. Yani wakiambiwa mara mbili tatu watafunga midomo hivi, wakunde mikia yao waende zao. Lakini nafikiri hawaambiwi hawa, lakini watakaopate mtu jabari, ukiuliza kitu kuhusu esh khussak, kipi cha kuhusu katika hili jambo kisu, bas min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, jambo ambalo likuhusu baba usiingilie. Waman dakhala fima la ya'nihi hasala ma la yurdhihi, warabu wakwambia mwenye kuingilia jambo ambalo halimuhusu atapata lile lisilomridhisha. Wewe waingilia tu, ukiona watu wazungumza tu ushaingilia tu wewe. Na kuna wengine mtu amtembelea mwenzake kazini, wajua watu wengine sura zao kazini tofauti na akiwa katika hali ya kawaida. Sasa yuko pale amesimama, amwambia yule mfanyikazi, angalia jambo fulani, kwa nini ukufanya hivi? Atumia ukali kidogo, ni kazi yake yeye pale pale mbele afanya, ya nini, mbona mkali hivyo? Esh khossak aslan, esh khossak inte, ya kuhusu nini wewe uingilie pale jambo ambalo halikuhusu bana, huelewi watu wafanya nini, wewe waingia tu bana. Sasa pale ndo waje kusikia, angalia wewe, wacha fanya adabu Mtu mzima waambie ufanye adabu. Haya, mtu mzima waambie fanya adabu, tena usiingilie mambo ya kuhusu Ya nini mpaka ufikie huko? Usiingilie jambo ambalo halikuhusu, wala usichungue chungue watu. Wala tajassasu wala tahassasu. Na wewe ukijulikana ni mtu wa nyeti, watu wakuchukia. Ukija tu usikia watu wamenyamaza, kuna salama, kisha story zimeisha. Kwa nini? Kwa sababu wewe kibinda mkeka. Unajua kibinda mkeka? Si pampers, kibinda mkeka. Unajua pampers yazuia. Kibinda mkeka yani amvalishwa kibinda lakini cha mkeka, kila akitor yapita. Yani yeye kazi yake akipata aeneza tu kila mahali. Watu hao waitwa vibinda mkeka. Hawa si marafiki. Ukiwa na rafiki kama huyo, Jiweke mbali kabisa naye, si rafiki huyo. Tajassus, tahassus, kuangalia mambo yako ya ndani ambayo hayamuhusu kisha achukua akieneza kwa watu. Hii tabia itakufedhehesha. Mimi nalizungumza kwa ukali kwa sababu limeenea sana. Limeenea mpaka laumiza kinywa. Muona mwanamume mzima. Hii ndio shughuli yake. Mwanamume mzima kazi yake yeye ni tajassus na tahassus. Wajua mtu fulani pale pale akaanza, wajua mtu fulani esh khussak. Mwambie hivyo hivyo, esh khussak. Mtu fulani atuingilia nini sisi? Mtu fulani na mambo yake na mimi na mambo yangu. Watizama kijiti katika jito la mwenzako na wewe una mkoko kwenye jicho lako huoni? Wewe watizama kijiti, yule ni kijiti tu kwenye jicho, wewe una mkoko, lakini kwa kuwa nkipofu wajifanya huoni. Kwa sababu wewe kazi yako kuangalia aibu za wenzako. Hii tabia mbovu hii. Hatakikani Muislamu kuwa na tabia kama hii.